Kwa JKT Tanzania. Na nasema hawa ambao mnawaona ni wakubwa, tunatamani sana tuonane nao mapema ili tulithibitishe hili ambalo tumekuwa tukilitamka kila siku kwamba tunahitaji ubingwa. Tumefeli kidogo hapo, yasivyo mapenzi ya Mungu, basi tuwe miongoni mwa timu nne bora kwa ajili ya kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya CAF. Kwa hiyo kichapo cha kizalendo hakuna atakayekikwepa. Uwe kwako utachapwa, uwe kwetu ndo kabisa utachapwa kikamilifu. Yeyote anayeshiriki ligi lazima akikutana na JKT Tanzania kwa sasa, sitanii wala sifurahishi wala sihitaji sifa ya aina yoyote katika yale ninayoyatamka. Ninasema kwa dhamira ya dhati kwamba hilo ndilo lengo letu. Hatuangalii Msimbazi, hatuangalii Jangwani, hatuangalii sijui wapi kule Mbande, hatuangalii popote. Sisi tunachohitaji ni alama tatu kwa kila tutakayekutana naye, na hatimaye tufike pale tunapohitaji kufika. Kwa hiyo Watanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wetu waendelee kutusapoti na waamini haya ninayoyazungumza. Sisi si timu ya kucheza ili mradi tusishuke daraja. Yaani huko tulishatoka muda mrefu. Sasa hivi sisi tunachokitafuta ni kuleta mabadiliko katika soka la Tanzania, ni kuleta mabadiliko katika fikra za Watanzania walio wengi. Hapa ninapozungumza kwamba tunahitaji ubingwa, mtu atakaposikia hilo tamko aliyezoea kwa mazoea kwamba timu fulani ndio yenye hadhi na heshima ya kuwa bingwa, basi anakuwa anashangaa, anacheka, anabeza kwamba labda hiki huyu jamaa anaongea kwa kujifurahisha. Sisi hatujifurahishi, sisi tuna dhamira ya dhati, na mtaona mdogo mdogo hivi nyewe mnafikiria utani, lakini sisi tunakwenda. Tarehe 16 ilikuwa tucheze na Yanga, hatujui kafanya fanyaje tarehe ikafutwa ile, sijajua, lakini tarehe 16 ilikuwa tucheze na Yanga hapa, na tulifurahi kwamba sasa tunakutana na huyu ambaye anadhaniwa kwamba yuko vizuri, tuchape huyu kwanza, Watanzania waamini kwamba hakika JKT Tanzania wanalao jambo msimu huu na watafika pale wanapohitaji kufika.
Kafanya Yanga tena,
Lakini ghafla tukaambiwa tarehe hiyo imefutwa, itatangazwa baadaye, hatujui ni lini. Lakini akawa mbele yetu Singida, nadhani labda wamejifunza kupitia Singida.
lakini kichapo chao mmewatunzia au?
Nimesema hapa kwamba hatuangalii Msimbazi, hatuangalii Jangwani, hatuangalii Mbande, hatuangalii sijui wapi huko. Sisi sasa hivi tunachokitazama, yeyote tutakayekutana naye lazima aache alama tatu. Kichapo cha kizalendo jamani, kwa sasa hivi hakuna atakayekikwepa. Kichapo cha kizalendo hakiepukiki, yeyote ajaye atachapwa kizalendo na wazalendo. JKT Tanzania ni timu ya wazalendo, hii timu ya Watanzania. Tunacheza na mataifa mbalimbali, yaani Watanzania tunacheza na mataifa mbalimbali na timu za mataifa mbalimbali. Sasa hii ionyeshe kabisa kwamba Watanzania tuna wachezaji wenye uwezo, ila hatutaki kuwatumia, hatuwathamini na pengine hatujatambua thamani yao. Sasa sisi JKT Tanzania tunataka tuwaonyeshe thamani ya wachezaji wa Tanzania, uwezo wa wachezaji wa Tanzania. Mataifa mengine yatamani kuja kuchukua wachezaji kutoka Tanzania kutumika katika mataifa yao, kutumika katika timu zao, na hatimaye tulitangaze taifa la Tanzania katika ubora wa soka.
Shukrani sana.
Asante sana.